Wananchi wangu wale, kwa kweli kuwekwa ndani polisi ni jambo baya sana. Shilingi 3000 zinakulaza ndani kwa jambo ambalo naamini kama unakuwa na kiongozi ambaye ni wa wananchi, huwezi kumweka mwananchi wako ndani, kwa sababu ni jambo linazungumzika. Sasa mimi ningependa kujua kutoka kwa diwani wangu, ni namna ya hawa wakina mama ambao wanashughulika na uzoaji wa taka, ni namna gani walivyopatikana. Hii ni NGOs au ni kampuni? Nataka subilini, msishangilie. Kwa sababu gani? Kila siku ninaposikia Mheshimiwa Rais anapozungumza swala la kupata huduma na kupewa risiti, na hizi risiti zinazotolewa na wao wakina mama, hata mimi ninao uwezo wa kuweka vijana wangu wakawa wanakusanya hizi hela. Umeona hicho kitu? Sasa mimi nazo, mimi nalipa, sio kwamba silipi. Hizi hapa risiti. Hizi risiti ukiziangalia inasikitisha sana kutokana na ile kauli ya Mheshimiwa Rais. Hizi hapa. Umenielewa eh? Sasa kwa nini nimeuliza hii ni Angels au hii ni kampuni? Kama ni kampuni itakuwa imesajiliwa BRELA. Kwa maana hiyo hawa kama ni kampuni watakwenda kwa wakala wa TRA, watanunua mashine na wataenda kuchukua token TRA kwa ajili ya kutoa risiti. Mimi kuna huduma tunapata shilingi 200 unapewa risiti za mashine hizi hapa, nadaiwa ya mwezi huu tu wa 12, na nilikuwa na sita sita kutoa kwa sababu niliambiwa kuna kikao. Hizi mimi natoa, lakini roho yangu inaniuma. Niwaambie ukweli Mheshimiwa Diwani, hii natoa 3000 lakini roho inaniuma kwa sababu hapa serikali sina uhakika kama inapata chochote. Umeona? Ndio maana nitaomba unijibu kwamba hawa kina mama walipatikanaje katika huo mchakato. Hili ni swala ambalo nitaomba mnijibu. Tuna hali ngumu sana wananchi, yani tuna hali ngumu kweli ya maisha. Tunapotoa hela, yani unatoa unasononeka kwamba mtoto anatakiwa hela ya shule, unalipa. Kwa hiyo tuhakikishieni hizi hela zinafika sehemu salama, na zinafikaje sehemu salama?
Sasa mimi nafikiri sisi ni watu wazima, na kama ni watu wazima ni vizuri sasa tuongee kiutu uzima. Hawa wa maofisa waliokuja wamekuja kusikiliza kero, lakini kero yetu ni nini? Lazima tuitambue. Lakini kikubwa ni kwamba ni tozo ya takataka. Tozo kiasi gani, kwa namna gani, ndivyo vitu ambavyo tunatakiwa tuvitambue. Mimi naitwa George Bwogi. Sasa tukivitambua hivyo, mimi nafikiri kikao chetu kinaweza kikaenda vizuri. Maanake sasa sio mpaka sasa kila mmoja anayesimama anaanza kusema kila ambacho anakifikiri ni haki yake, lakini inawezekana kisitufikishe kwenye mwafaka. Tunayo kero, kero hiyo ni lazima tuitambue, tutoe mawazo, tutoe michango ili iweze kubainika. Sasa mimi naomba niseme hivi, kwa sababu tatizo ni tozo, si ndio? Ambalo kwa imani yangu mimi tozo linaweza likajadilika. Sidhani kama kunaweza kukatokea ubabe wa kulazimisha tozo ambayo haikubaliki. Kwa hiyo ni vizuri basi tuende kwenye hiyo kero kwamba ni tozo. Kuna swala la kaya, kuna swala la mtu mmoja mmoja. Nimeyasikia hapa sasa. Sasa kwanza tafsiri ya kaya ni nini? Na mtu mmoja mmoja kwa maana ya mpangaji ni nani? Na je, mtu mmoja mmoja mpangaji utamtambuaje na ukaweka kwenye database yako ili uwe na uhakika kwamba kila mwezi nitapata hela yake? Maanake mpangaji kila wakati anahama. Sasa akihama hiyo hela utaipata? Ina maana utafikia malengo. Sasa ni vizuri basi Kama kaya, tafsiri ya kaya ni nyumba, sawa? Sasa ni lazima twende sasa, tuna nyumba ngapi katika mtaa wa Keko Machubu? Msinishangilie sana, inawezekana mkaja mkanizomea. Lakini mawazo yangu mimi, twende kwenye nyumba, tuachane na wapangaji, kwa sababu inavyoonekana mwemko ulioko hapa ni wapangaji kutozwa shilingi 3,000 ambalo binafsi naliona kwamba mnaweza mkalikubali, lakini halitaleta tija, kwa sababu hata umeme kwenye nyumba za kupanga wanachangia baada ya kujadiliana na mwenye nyumba kwamba kitoke kiasi gani. Sawa. Sasa tunapokuja kwenye swala la taka, mimi ningeliwaomba viongozi wa mashina, mwenyekiti wa mtaa na wengine wote viongozi mnaosaidiana mpaka na diwani, tutambue Keko Machungwa tunazo nyumba ngapi, na je, huu mradi wa takataka unatuhitaji Keko Machungwa kulipa shilingi ngapi kwa mwezi? Tukisha yabainisha hayo, ni rahisi sana kupanga viwango, kwa sababu hata hizi nyumba zinatofautiana. Ninavyojua mimi, ziko nyumba aina tatu, mtanisaidia kama mnazijua nyingine. Yako makazi na biashara, ni nyumba, kuna watu wanakaa, lakini mbele kuna fremu za biashara. Ile ni nyumba ya makazi na biashara. Lakini iko nyumba ambayo ni baba na mama na watoto wake, makazi tu. Lakini iko nyumba nyingine ni biashara. Hizi nyumba zote hizi tatu zinatofautiana na zinaweza zikatofautiana hata kwenye viwango vya kutoza tozo la takataka. Ni mjadala. Mimi naamini kwenye mjadala, siamini kwenye miemko, naamini kwenye mjadala. Sasa kama lililotufikisha hapa ni la wapangaji ndani ya nyumba kutozwa shilingi 3,000, tunaziona labda ni hela nyingi sana, lakini hatuna uhakika kama wanafikisha hayo malengo. Sasa twende kwenye nyumba, tukizibaini nyumba na tukazitofautisha, nyumba ya biashara, nyumba ya biashara na makazi, nyumba ya makazi peke yake, ndipo tunapoweza sasa kupangiana viwango ambavyo vitakuwa ni rafiki na vitalipika. Lakini vile vile na mkandarasi zima kwa kujenga hoja. Sasa namna nzuri ya malipo na kiwango ni mjadala wa wananchi wote, tujadili na tutoke vizuri, si ndio? Lakini la pili ni tofauti ambayo nimetoka kuieleza kwa maana ya kuyataja aina za nyumba tunazokaa, unaona. Lakini viwango vinaweza kutofautiana, lakini viwe vya kueleweka na vya kulipika. Lakini jambo la nne ni hilo hilo nililolielezea, tufanye sensa ya nyumba zetu ndani ya mtaa wa Keko Machungwa, tuzitambue na tupange viwango, sawa. Jambo la tano ni usimamizi wa zoezi la takataka. Hilo nalo kwangu mimi ni mjadala, kwa sababu yawezekana takataka hazizolewi jinsi zinavyotakiwa na kwa wakati tunaoutaka. Mimi nafikiri mwenyekiti wa mtaa umeshapokea malalamiko yangu ya wiki iliyopita. Nimerundikiwa takataka nyumbani kwangu wiki nzima, na wakageuza sasa ni jalala, kila siku wanakuja usiku wanarundika. Lakini wamezizoa leo, nafikiri asubuhi za wiki hii, za wiki iliyopita, sawa. Na zenyewe zimekaa Jumamosi, Jumapili, leo Jumatatu ndio zimekuja kuzolewa. Lakini kitu cha ajabu, hata mkitaka tuondoke na mtu hapa sasa hivi, jioni nitalazimika mimi niingie ndani nichukue chepe, nichukue na leki, nizizoe takataka zilizoachwa. Sio sawa. Na tukumbuke hatuna vizimba. Kwa hiyo kwenye maeneo ya mtu zinaporundikwa takataka, hawa wenye kazi ya kuzisimamia basi wakati wa kuzolewa wawepo ili wazizoe, kwa sababu wale wanaopanda kwenye magari hawazoi takataka jinsi inavyotakiwa. Wengine tunaachiwa takataka. Kwangu mimi ni kero. Naipeleka wapi? Nitaendelea kukwazika, sitaki kukwazika. Wasimamizi walipataje hiyo kazi? Na lenyewe watu labda wanaweza wakalioji, wakapewa ufafanuzi, wakiridhika waendelee na kazi, lakini tunachokihitaji ni takataka kuzolewa. Huko nyuma Uzoefu wangu huko nyuma, walikuwepo vijana waliokuwa wamejitolea wakawa wanasomba takataka kwa mikokoteni. Wale vijana walijitahidi kufanya kazi nzuri ya kuzoa takataka. Kilichowakwamisha wale vijana, walikuwa hawana nyenzo za kufanyia kazi. Mimi nilitarajia au nilitamani sana, kwa sababu wao walikuwa wanazizoa taka, walikuwa wasimamii kuzoa takataka, walikuwa wanazizoa taka. Hiki ninachokisema cha usafi na kuzoa takataka vizuri, wao wangelikibeba, wangelidandia hayo magari, wangelikuwa na vifaa, wangeliweza kufanya kazi nzuri ya kueleweka. Sasa hilo jukwaa lililopewa, wao wanafanya kazi ya kusimamia na kukusanya fedha, lakini hizo takataka sidhani kama wana uhakika kwamba hizo takataka zinazolewa jinsi inavyotakiwa. Naomba na hilo liangalie. La mwisho la kwangu, pamoja na kwamba hiki ni kikao ambacho bila shaka ni maelekezo ya DC kuja kujibu kero ya uzoaji wa nini wa takataka, sio? Kikao hiki kilistahili kuzungumza na mengine hoja, pamoja na kwamba ni ajenda ya dharura, hatukuelezwa kwamba ni ajenda ya dharura, lakini tungeliweza kwenda mbele ulinzi shirikishi. Na wenyewe katika mtaa wetu ni tatizo. Kuna taarifa kwa mwenyekiti na mjumbe wangu wa shina, juzi fremu yangu ya duka imebomolewa, wameniibia betri charger, wakati sidaiwi, nafikiri mpaka mwezi huu sidaiwi hela ya ulinzi, lakini nimeibiwa. Nimshtaki nani? Kwangu mimi nalo hilo ni kero, nalichomekea ili kupanua wigo wa siku nyingine tunapoitisha vikao vya wananchi, tujiandae kwa kuwa na hoja nyingi kwa mustakabali wa mitaa yetu. Tusilishike moja tukalishikia bango tukafikiri kwamba kero tumefanya nini, tumezimaliza. Lakini la mwisho kabisa, sawa, liko zoezi la urasimishaji makazi mtaa wa Keko Akida. Nilitamani sana na lenyewe kama lingelizungumzwa, kwa sababu wako baadhi. Mwenyezi Mungu akatujalia tumefanikiwa, tumepeleka barua, liko shina moja, alikufanya nini? Alikuwaorodhesha watu. Huyo mjumbe anawajibika, na je, anastahili kuendelea kuwa kiongozi? Mimi nimalizie kwa kusema tunahitaji utulivu, tunahitaji kujenga hoja kwa mustakabali wa mtaa wetu, tusiwe na miemko. Asanteni sana.
Nakushukuru mzee. Mzee nani vile? Mzee Chogo. George. Ya, umeongea maneno ya busara sana. Karibu.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.